Moja ya kusudi la Mungu kukuumba ni ili wewe katika kuperform kile ambacho amekuleta kukifanya duniani ufanyike kwa ishara, ufanyike kwa ajabu kwa wengine ambao bado hawajamwamini Kristo, na kupitia wewe watu wajue kwamba Kristo anaishi, na kupitia wewe wajue kwamba Kristo anahuisha vitu, anafanya vitu vitokee, anaweza kufanya mambo makubwa ya ajabu sana, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, kwa kadri ya ile nguvu inayotenda kazi ndani yako. Sasa unapokuwa unaishi maisha ya kawaida na ukashindwa kuwa ishara na ukashindwa kuwa ajabu, basi unashindwa kufulfill lile kusudi la Mungu kuyaumba maisha yako chini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi maisha the ordinary life. Ordinary life is means it's just an ordinary life is a life which cannot haishtui mtu. Yani maisha ya kawaida ni maisha yasiyomshtua mtu yoyote. Haleluya. Maisha ya ukawaida. Maisha ya ukawaida ni maisha ambayo hayana mguso, hayana mvuto na hayana madhara. Hayana madhara kwa shetani na hayana madhara kwa Mungu na hayana madhara kwa watu wanaokuzunguka.